Wana Simba, kweli mmeshiba biriani. Wana Simba, msiondoke na cha usiku kiko hapa hapa. Ndugu zangu wana Simba, mama yetu mlezi wa kituo cha Hiari, wafanyakazi wote wa kituo cha Hiari, watoto wote wanaopatiwa malezi kwenye kituo hiki cha Hiari, majirani wa kituo hiki, wana Simba, tuseme ubaya, ubaya, ubaya. Asanteni sana. Awali ya yote niseme asante sana kwa uongozi wa kituo cha Hiari kwa kukubali ombi letu la kuungana nasi siku ya leo na kupata chakula cha mchana kwa pamoja na watoto pamoja na watumishi na walezi wa kituo hiki cha Hiari. Tulisema ya kwamba kwenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi wacha tumfurahishe yeye, na kumfurahisha yeye ni kuwafurahisha waja wake, hasa wenye uhitaji. Na kwa kipekee kabisa tukachagua kituo hiki, tukaamua kuja kujumuika nao mchana wa leo na kupata nao chakula wao pamoja na majirani yao, ili kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu aweze kutujalia kile ambacho tunamuomba kuelekea mchezo wetu wa Jumapili, mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tunaamini kwa sadaka hii ambayo tumeitoa, tunaamini kwa faraja na tabasamu ambalo tumewapa watoto hawa, Mwenyezi Mungu atatulipa na sisi furaha ya Jumapili kupata ushindi na kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo asante sana uongozi wa Hiari kwa kutukubalia ombi letu la kuja kujumuika nasi mchana huu na kupata chakula cha mchana. Ndugu zanguni wana Mbagala Kizuiani, pamoja na kupata chakula hiki cha mchana, lakini lengo kubwa ni kuwatangazia mchezo ambao uko mbele yetu, mchezo dhidi ya Ahli Tripoli tarehe 22 ya mwezi huu wa 9, siku ya Jumapili. Siku hiyo tunawahitaji zaidi mashabiki wa Simba kuja uwanjani kuja kuishangilia timu yao, na watu wa kuishangilia timu yao ni ninyi ndugu zetu wa Mbagala. Ninyi watu wa Mbagala mkiamua kwa umoja wenu peke yenu mnatosha kuujaza uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wa Mbagala tukutane Benjamin Mkapa siku ya kesho, siku ya kesho kutwa, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tunaamini katika umoja, tunaamini katika nguvu yetu wana Simba, na tukishikamana sawa sawa wana Simba, tunao uwezo wa kufanya maajabu makubwa na mnyama akaenda hatua ya makundi. Mechi hii sio nyepesi hata kidogo. Mechi hii ni moja kati ya mechi ngumu sana tunakwenda kucheza siku ya Jumapili, na ni moja kati ya mechi muhimu mno tunakwenda kucheza siku ya Jumapili. Hivyo basi, ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huu, ukaachilia mbali kazi za wachezaji pale uwanjani, lakini nguvu yetu ya majukwani inahitajika sana siku hiyo, kuwatia moyo wachezaji wetu, kuwatia mzuka wachezaji wetu, na hatimaye tuweze kupata ushindi, mnyama aende hatua ya makundi. Kwa hiyo leo sio siku ya kuzungumza sana. Leo ni siku ya kugonga biriani, na niwahakikishie tu ya kwamba biriani mliyokula ni ya halali, Wala hakuna kibudu, yani ni nyama safi kabisa, tofauti na zile zingine ambazo huwa zinaliwa upande mwingine. Kwa hiyo wala msiwe na mashaka mashaka. Kwa hiyo ndugu zanguni, tarehe 22 hakikisheni unaacha shughuli zako zote, tunakutana Benjamin Mkapa. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukamkaange Al Ahli Tripoli. Na sote tunajua unapokaanga kitu, vitu viwili vinatokea, aidha kinaiva ama kinaungua. Sisi Jumapili tuko tayari kwa yote, kumuivisha Ahli Tripoli ama kumuunguza kabisa. Lengo letu ni kufanya ubaya ubwela, mnyama aende hatua ya makundi. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu Jumatatu ya wiki hii, na kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu tumeweka viingilio rafiki sana ambavyo kila mwana Simba anaweza kumudu kwenda uwanjani siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, pambana unavyoweza, tafuta 3,000 yako, nunua tiketi yako. Jumapili mechi ni saa 10 kamili jioni, na tumeweka saa 10 kamili jioni kwa sababu ndio muda mzuri wa machinjio, na wengi tumewachinja muda huo, wengi tumewateketeza muda huo, ndio maana tukaamua kuwawekea saa 10. Lakini tumeweka saa 10 kwa kutambua kwamba Jumatatu ni siku ya pilika pilika. Kwa hiyo hadi saa 12 shughuli imeisha, saa 1 kamili, saa 1:30 mwana Simba umesharudi nyumbani kwako, unafurahia ushindi nyumbani kwako, tayari mnyama ameshaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa sasa timu yetu inaendelea na programu ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena na kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hakuna hata mchezaji mmoja mwenye majeraha, hata mchezaji mmoja ambaye ataukosa mchezo huo, ukitoa Ayubu Lakred pekee ambaye ana majeraha ya muda mrefu. Waliobaki wote tarehe 22 watakuwa uwanja Benjamin Mkapa kuipigania Simba, kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na sisi viongozi wenu tumeshafanya juhudi zote, tumeshafanya jitihada zote, tumeshaandaa mipango yote kuhakikisha kwamba tunapata ushindi siku ya Jumapili. Kilichobaki ni ninyi mashabiki wa Simba kwa upande wenu, nanyi kujipanga muwezavyo kuja uwanjani siku hiyo kuipeleka Simba hatua ya makundi. Niwahakikishie wana Simba, tukiwa hapa mbele ya kituo cha watoto yatima cha Hiari, iwe jua iwe mvua, mnyama anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu huu insha Allah. Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutusubirisha, hakuna wa kutuchelewesha. Mnyama anakwenda hatua ya makundi, na tutakuwa tumecheza hatua ya makundi ndani ya miaka 7 kwa mara 6. Ni rekodi ya kwanza kuwekwa barani Afrika, timu kufuzu makundi ya michuano ya CAF mara 6 ndani ya kipindi cha miaka 7. Ni jambo ambalo wanasimba tunapaswa kujivunia pakubwa, ni jambo ambalo wanasimba tunapaswa kutamba nalo, ni jambo ambalo wanasimba tunapaswa kutambua ya kwamba timu yetu imefanya vizuri kucheza hatua ya makundi mara 6 mfululizo ndani ya kipindi cha miaka 7. Ni kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu, ni kazi kubwa iliyofanywa na wachezaji wetu, ni kazi kubwa iliyofanywa nanyi mashabiki wa Simba. Ninyi ndio ambao mmeipeleka Simba hatua ya makundi mara 5 zilizopita. Sasa ni mara ya 6, mnatakiwa tena kwenda kuipeleka hatua ya makundi timu yenu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kila mwana Simba atambue ya kwamba ana kazi, ana wajibu wa kuipeleka Simba yake hatua ya makundi. Sio kazi ya mtu mmoja, sio kazi ya Mo Dewji, sio kazi ya Mangungu, sio kazi ya nani.
Ni kazi ya kila mwana Simba, ni kazi ya kila mwanachama wa Simba, ni kazi ya kila mwenye damu ya Simba kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na kuipeleka Simba hatua ya makundi sio kukaa nyumbani kwenye TV siku ya Jumapili. Kuipeleka Simba hatua ya makundi ni kwenda uwanjani Benjamin Mkapa siku hiyo, mnyama aweze kufuzu, tuingie hatua ya makundi. Ndugu zanguni, nirudie tena kwa kusema asanteni sana kwa kutukaribisha na kupata chakula cha mchana pamoja. Lakini kabla ya kuondoka, tutampa zawadi ya jezi mlezi wa kituo hiki cha Hiari, ikiwa ni ishara ya kutambua kazi kubwa anayoifanya ya kulea watoto. Mmesikia hapa ana vituo viwili. Ni kazi kubwa ambayo anaifanya na akitaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi ni jukumu letu kumsupport ili aendelee kulea watoto hawa, aendelee kuwahudumia watoto hawa kwa moyo wake huu huu ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mama, tutakupa jezi size gani?
Mzee anapokea jezi nyekundu, jezi ya Embet, jezi kutoka Sanda Land on the One, jezi imeandikwa Mokola, anakabidhiwa na semaji la Kafu. Ni mmoja kati ya wazee katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima. Picha nyingi. Jezi nyeupe itakwenda kwa mama, atapokea naye jezi nyeupe kutoka Sunderland on the One, ikiwa na Mokola pembeni, ikiwa na Embeti na Sanda pale.
Tabadilishana, hii utampa mzee.
Mama anapokea jezi kutoka kwa semaji la Kafu. Sasa hii ndiyo Simba anavaa jezi ya mnyama. Mama pendeza.